Nitampigia mzee Mangungu, nitamwambia akupe milioni 10.
Utampigia nani?
Mzee Mangungu nitamwambia akupe milioni 10. Kama kuna
Na baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinamtamani Feisal Salum msimu ujao, pengine pia anaweza kaleta vitu mezani na itakuwaje?
mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sizijui hizo timu. Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Zaka, unatembea kwenye mitandao ya kijamii Zaka.
Labda ungenitajia, labda kama wewe unazijua hizo timu.
Zaka, unatembea kwenye mitandao ya kijamii, unaona hata mashabiki, viongozi walikuwa wanamtaka Feisal Salum, walikuwa wanazungumza moja kwa moja na walikuonyesha Simba na Yanga zote walikuwa wanatamani kuona huduma ya Feisal Salum.
Mimi sijaona, nasema siwezi kusema kitu kwa sababu hilo si mipasho, si hapana. Si hatuna mambo.
Mlishaikuwa na kauli mbiu lakini kipindi cha nyuma Zaka, na maana kipindi hicho mlikuwa na mipasho, sasa mmebadilika.
Mipasho ni hiyo uliyoitaja wewe, yani ulivyotaja wewe umetaja mipasho.
Zaka za kazi, habari ya muda huu,
Salama kabisa.
mambo yanakwenda kabisa.
Fresh kabisa.
E bwana, tumeona taarifa ya wachezaji mbalimbali ambao kuna baadhi wameonekana nenda kwa mkopo, lakini kuna wengine ambao wameongeza mikataba yao. Tumeona pia kwa upande wa Saduni, tumemwona pia kwa upande wa Feisal Salum. Tuanzie kwanza kwa Saduni, alikuwa anamaliza muda gani na mmemwongeza muda kwa maana ya mwaka mmoja au nini kinachoendelea?
Bahati nzuri taarifa kila wakati huwa tunatoa tunaposaini wachezaji na wanapoongeza mikataba yao.
Ndio.
Mkataba wa mwisho wa Saduni wakati tunamtangaza ulikuwa unaisha 2026.
Okay.
Na kwa hiyo alikuwa kama hivi tunavyotaka kuanza msimu huu, maana yake ndo alikuwa anaingia msimu wake wa mwisho. Kwa hiyo tumeongeza tena mwaka mmoja utakaoisha 2027. Kwa hiyo mkataba wake wa sasa utaisha 2027.
Ni nini ambacho pengine kimewafanya mpaka mkaenda kwa haraka sana kwa Saduni, kwa sababu hakukuwa na hali ya mvutano wote? Pengine mna wasiwasi anaweza kaklik huko mbele kaita mvutano kama ambavyo imeonekana kwenye baadhi ya vilabu, kwa baadhi ya wachezaji kwenye vilabu.
Sisi kwanza tunaposaini wachezaji au tunapofanya extension hatuongozwi na mivutano. Hatuna mivutano na mtu yoyote kwa sababu mchezaji kama wa kwetu hatushindani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hatusubiri sijui nani aseme au nini kitokee. Tunafanya tathmini yetu ya ndani na kama tunafikia wakati wa mkataba tunamuongeza. Kwa hiyo Saduni ameongeza mkataba sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu tumeona anafaa kwenye project yetu. Basi.
Vipi, kuna mchango wa kocha hapo, kwa maana Ibenge akitaka kuongeza kuwa na nafasi zaidi ya mchezaji?
Saduni yupo kabla ya Ibenge. Ni mchezaji ambaye yupo kwenye project yetu. Kocha anayekuwepo wakati husika atahusika naye, kwa sababu Ibenge yupo sasa, anakuwa anahusika na mchezaji. Kama Ibenge hatakuwepo atahusika kocha atakayekuwepo kwenye timu yetu, kwa sababu kocha ndio mkuu wa idara ya ufundi, lazima ahusike, lazima tuhusike. Yaani hauwezi uko na namna yoyote ukawa na mchezaji alafu kocha asihusike. Kwa hiyo hata sidhani kuna timu, sijui kama timu inaweza kusajili mchezaji kocha hamtaki. Sasa itakuwaje? Alafu nani atakayemfundisha? Sidhani kama hicho kitu kipo.
Ndio. Sawa, lakini pia tumeona kwa upande wa Filasufi, kwa maana ya Feisal Salum, tumeona naye ameongeza mkataba ambao pengine ufafanuzi wake ukoje?
Hakuna ufafanuzi zaidi ya kwamba ameongeza mpaka 2027. Basi hatuna ufafanuzi mwingine wote.
Na
Mkataba wake ulikuwa unaisha 2026 kama Fei, kama nani, kama Saduni, na ameongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo ni vile vile tu.
kwenye kuongeza mkataba kwa Feisal ambaye alikuwa na mvutano mkubwa sana, vilabu vikimng'ang'ania vya nje na ndani ya Tanzania.
Hajawahi kuwa na mvutano na sisi. Kwa hiyo usiweke neno mvutano, hajawahi kuwa na mvutano na sisi.
Namaanisha vilabu vilikuwa vinavutana.
Sasa hivyo havituhusu sisi. Yaani unajua mchezaji akiongeza mkataba na sisi ni yeye na sisi.
Ndio.
Hiyo mivutano mingine sio sehemu ya sisi. Kwa hiyo tunapoongea sisi wala usihitaji, kwa sababu sio sehemu ya sisi na mchezaji.
Kulikuwa na mazungumzo kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania kwa sasa ambao watakuwa wanalipwa mshahara mkubwa sana, na hilo pengine watu wataka kulifahamu zaidi.
Mimi sijui haya mazungumzo, mimi sio sikuyasikia na wala sijui mshahara wake, mimi sifahamu. Mimi nafahamu ni mkataba wake unakwenda mpaka 2027. Lakini mshahara wake wameongea nini na viongozi mpaka amekubali kusaini na nini na nini, wala sio sehemu ambayo mambo ninayojua. Kwa siwezi kutoa taarifa hiyo kwa sababu Hiyo sifahamu kwa kweli.
Manake kulikuwa na tetesi ya kwamba kulikuwa na mshahara kuongezeka mpaka milioni 50 kwa mwezi tofauti na sasa.
Nadhani nimeshajibu hilo.
Sawa, pengine kwa namna moja ama nyingine unazungumziaje sasa kuelekea kwenye msimu mpya? Maanake tumeona pia Azam wadrop baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita mlikuwa mmewaingiza kwenye kama wachezaji wapya, lakini mmeachana nao na maingizo mapya ambayo ameingia. Kwa upande wako watu waweze kuifahamu vizuri Azam.
Kwanza wachezaji kwenye timu kuingia na kutoka ndio maisha ya timu ya mpira. Hakuna timu duniani ambayo wachezaji hawaingii na kutoka, hakuna. Kwa wala sio issue. Wachezaji wanaingia ili waingie wengine, lazima wengine watoke, unless timu itabaki na wachezaji 800, 1000, 2000, kwa sababu watu hawatoki, lakini lazima watoke kwanza, alafu waingie wengine. Wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, na sio Azam FC peke yake. Ukimtajia timu ambayo haina mchezaji aliyotoka msimu huu, nitampigia mzee Mangungu, nitamwambia akupe milioni 10.
Utampigia nani?
Mzee Mangungu nitamwambia akupe milioni 10. Kama kuna timu ambayo hakuna mchezaji aliyetoka, nitampigia mzee Mangungu, nitamwambia akupe milioni 10.
Na inawezekana hiyo milioni 10 kweli katoka.
Sasa kuwezekana yeye anayo, lakini wewe kupata hiyo timu mimi ndo na shaka.
Ambayo timu haijasajili kabisa. Ndio.
Swali lako la msingi lilikuwa wachezaji kutoka.
Okay.
Nimekwambia nitajie timu ambayo haina hata mchezaji mmoja aliyetoka msimu huu. Ukiipata hiyo timu, mimi nitampigia mzee Mangungu akupe milioni 10.
Hapo namaanisha kwenye ligi kuu Tanzania bara au pamoja na timu zingine huko. Maana inawezekana.
Sijui popote, wewe popote tu, yani popote ambapo unaona wewe kwamba hii timu hajatoka hata mchezaji mmoja msimu huu, mimi nampigia mzee Mangungu simu.
Lakini kwa nini mzee Mangungu, kwa nini useme mwenyewe unaweza ukatoa mzigo nikufuate mwenyewe moja kwa moja?
Yule mzee wangu, yule mzee wangu.
Sababu mzee Mangungu anaweza akakwambia bwana labda benki bwana imene nini siku kumetokea hivi, lakini kwako unakuja kuchukua tu.
Kama itatokea atasofu baadaye. Benki mambo hayapo kila siku. Kama itatokea sasa hivi, atatoa baadaye.
Neno lako la mwisho kuhusiana na baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinamtamani Feisal Salum msimu ujao, pengine pia anaweza kaleta vitu mezani na itakuwaje?
Mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sizijui hizo timu. Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Zaka, unatembea kwenye mitandao ya kijamii Zaka.
Labda ungenitajia, labda kama wewe unazijua hizo timu.
Zaka, unatembea kwenye mitandao ya kijamii, unaona hata mashabiki, viongozi walikuwa wanamtaka Feisal Salum, walikuwa wanazungumza moja kwa moja na walikuonyesha Simba na Yanga zote kwa wanatamani kuona huduma ya Feisal Salum.
Mimi sijaona, nasema siwezi kusema kitu kwa sababu hilo sijui sana, na nadhani wanaojua wanaweza kuzungumzia au wenyewe wanaweza kuzungumza. Mimi siwezi kusema sana huko, ila ninachokijua ni kwamba amesign na hajasign sasa.
Ndio. Ndio. Nakusikia Zaka. Hello. Zaka za kazi. Naam, ni Zaka za kazi ametoka kidogo kwa hewani. Ngoja tumtafute hapa, kuna jambo alikuwa analimalizia hapa. Kuna jambo Zaka za kazi alikuwa analimalizia hapa, pengine anaweza kalimalizia kwa uzuri kabisa. Zaka za kazi, kuna jambo ulikuwa unalimalizia hapo, naona ulitoka hewani.
Ya, nilikuwa nasema kwamba sio kwa sababu jana ameonekana tumemtangaza kwamba amefanya extension, ameongeza mkataba, kwamba ni jana.
Ndio.
Jana tumetangaza, lakini mkataba ulisainiwa muda mrefu huko nyuma.
Miezi kama mingapi nyuma?
Alikuwa swala la jana, ni swala la muda mrefu tu lilikuwepo. Ilikuwa tunasubiri wakati mwafaka kutokana na mipango yetu sisi wenyewe, ikawa wakati umefika tukatangaza. Kwa hiyo haina shida yoyote.
Kwa hiyo hata kipindi ambacho kuna kocha alikuwa anasema anataka X Factor alikuwa tayari ameshasainiwa tayari. Kwa hiyo ilikuwa ni bure.
Sisi kocha wetu hajawahi kusema hayo maneno.
Anasema kuna kocha mwingine, sijasema Ibenge.
Wengine achana nao. Wewe sikiza, mimi naongea na kocha wetu. Kama unapomzungumzia kuhusu Fei kwa sasa, kocha pekee kumsikiliza ni Ibenge.
Ndio.
Labda atakapokuwa timu ya taifa ndio unaweza kumsikiliza na Morocco.
Okay.
Lakini kwa sasa kasharudi kwenye timu yake, kocha pekee kumsikiliza ni Ibenge. Wengine wote achana nao.
Sawa, kuelekea msimu ujao, inaonekana Azam mmejipanga vizuri kabisa. Kuna kipindi mlikuwa na kauli mbiu ya kuelekea kwenye msimu ujao. Msimu huu kauli mbiu ni ipi? Wenzenu wameshatangaza huko kupiga kichwani, wengine ubaya ubwela part 2, na nyie mnatokaje sasa kama Azam?
Sasa tushindani hivyo.
Hatushindani hivyo. Hiyo mipasho na nini sio waachie wanaovaa kanga, si mipasho hatuna. Sisi tunaenda kucheza mpira, umeshakuja msimu 25 26, tunaenda kucheza mpira basi yaishi. Lakini mambo ya nini sijui kauli mbiu si mipasho si hapana. Sisi hatuna mambo.
Mlishaikuwa na kauli mbiu lakini kipindi cha nyuma zake. Na maana kipindi hicho mlikuwa na mipasho, sasa mmebadilika.
Mipasho ni hiyo uliyoitaja wewe, yani ulivyotaja wewe umetaja mipasho.